Tuna maabara hapa katika mkoa wetu wa Arusha ambaye ina kazi kubwa mbili. Kwanza tunapima ubora wa udongo unaotumika katika ujenzi wa barabara zetu, lakini pia tunapima matofali, tunapima zege, tunapima vyuma, tunapima vitu vingi ambavyo vinasaidia sana kuweza kujua kama vina viwango vinavyotakiwa kutumika katika barabara zetu. Tunatoa huduma kwa wakandarasi wetu wa ndani, lakini pia tunatoa huduma hii kwa wakandarasi wa nje. Niombe tu kuwaomba makandarasi wote, watu binafsi wanaojenga majengo katika jiji letu la Arusha waje, tutawapa huduma nzuri, watapata hizo taarifa zao za vipimo kwa muda mfupi sana, lakini pia itaboresha majengo yao. Watajenga majengo ambayo yatakaa kwa muda mrefu na watakuwa na kazi za kurudia rudia au kuwa na matengenezo ambayo yanatokana na ujenzi hafifu.
Katika kutekeleza majukumu yetu ya maabara, tuna miongozo mingi ambayo tunaifata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu huo na kuhakikisha kwamba miradi yote inayotekelezwa chini ya TANROADS inafata miongozo inayotakiwa na kukidhi vigezo vyote wakati wa usanifu, lakini pia na kuhakikisha kwamba inadumu kulingana na muda uliokusudiwa. Baadhi ya miongozo hiyo ni kama ifuatavyo. Tunatumia a field test manual. Mwongozo huu unaelekeza namna ya kutumia mitambo pamoja na kutumia malighafi zote ili kubaini ubora uliopo kwenye malighafi hizo. Lakini sambamba na hilo, kuna miongozo mingine kama Standard Specification of Roadworks 2000. Mwongozo huu unatuelekeza viwango ambavyo vinatakiwa vifikiwe na malighafi zote za ujenzi. Hivyo basi, tunapopima malighafi tunahakikisha kwamba tunazingatia miongozo ambayo imewekwa kwenye mwongozo huo. Lakini pia tuna miongozo kadhaa ambayo ni Pavement and Material Design Manual. Mwongozo huu unatusaidia kusanifu tabaka zote za barabara ikiwa ni pamoja na kujua aina ya malighafi ambazo tunaweza kuzitumia. Lakini pia tuna miongozo mingine inaitwa Interim Guideline for Design of Pavement of Asphalt. Hii inatusaidia kujua, inaelekeza namna ya kutumia mwongozo huu katika kusanifu tabaka za lami, lakini pia mchanganyiko wa lami na pia ni malighafi za aina gani za lami ambazo zinakidhi viwango zinaweza zikatumika. Kwa hiyo katika kutumia miongozo hii tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba viwango vyote vinafikiwa, na kama inatokea viwango havijafikiwa, inamaanisha kama mkandarasi ameshafanya kazi atairudia kazi hiyo kwa gharama zake yeye mwenyewe au gharama za mhandisi mshauri. Katika kutekeleza wajibu wetu pia tuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatuwezesha sisi kufanya wajibu huu ili kurahisisha majukumu yetu ya kila siku ya kuhakikisha kwamba viwango hivi vinazingatiwa. Tuna aina nyingi za testi tunazifanya ama majaribio ya kuhakikisha kwamba malighafi hii inafika viwango au haijakidhi vigezo. Tuna majaribio mengi, kwa mfano tuna malighafi za aina nyingi, malighafi ya udongo, tuna malighafi ya kokoto, malighafi za lami, lakini pia na malighafi mengine mengi ambayo yanatusaidia kukidhi ubora kama simenti, mchanga na kadhalika.
Mbele yetu ni mashine ya compressive strength machine. Mashine hii tunaitumia hasa hasa kupima ubora wa malighafi za ujenzi ambazo ni zege, kokoto na pia tunapimia matofali na pavings. Mashine hii inatumia kugandamiza sampuli zile za zege. Sampuli zenyewe ni kama hizi hapa ambazo tunazichukua na kuziweka katika sehemu hii hapa. Baadaye tunaachilia nguvu ya mgandamizo, yani force, ambapo itakandamiza sampuli yetu hii ya zege mpaka kufikia kiwango cha kufeli. Hivyo kwa kuvunja sampuli yetu ya zege au kokoto zile ambazo tunazigandamiza kwenye mashine hii, inatusaidia kujua kwamba ule ubora ambao tunauhitaji kwenye majengo yetu au katika madaraja yetu na culvert zetu au drift zetu umefikiwa au haujafikiwa. Kama haujafikiwa, basi majengo yetu yale au madaraja au culvert au drift tutayavunja au tutasimamisha ujenzi ule unaoendelea na kushauri pale panapohitajika. Haya ni malighafi kwa ajili ya ujenzi, yani kokoto. Tunazifanyia vipimo kwa kutumia vifaa hivi hapa. Hichi kifaa kinaitwa elongation na hichi hapa kinaitwa flatness index.
machine kwa ajili ya kupima ubora wa kokoto zetu ambazo tutakazoziruhusu kwenda kutumika barabarani au kwenye sekta zote za ujenzi. Mbele yetu hii ni dynamic cone penetrometer machine kwa ajili ya kupima uimara wa matabaka ya lami kwenye barabara zetu. Tukitaka kupima uimara wa matabaka ya lami kwenye barabara zetu, tunatumia hii dynamic cone penetrometer kwa ajili ya kupima uimara wa zile layer zetu au matabaka yetu ya barabara za lami. Hizi ni meza tunazotumia na vifaa ambavyo tunavitumia kama hizi hapa moldi kwa ajili ya kugongea malighafi zetu za ujenzi ya sasa vifusi. Tunapohitaji kujua uimara wa vifusi vyetu tunatumia moldi hizi kwa ajili ya kupimia uimara wa vifusi vyetu. Na hili ni eneo kwa ajili ya kugongea zile sampuli zetu za udongo tunazohitaji kuzipima. Mbele yetu hii ni CBR machine, tunatumia kupima ubora wa vifusi ambavyo vitakavyotumika barabarani kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu kwa kiwango cha changarawe au kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo baada ya kuandaa zile sampuli zetu na kuziweka kwenye maji kwa siku 4, baada ya ile siku ya 4 tutazileta zile sampuli zetu hapa kwa ajili ya kuzivunja na kujua ubora wa vifusi vyetu vitakavyotumika kule barabarani. Na pia tunapima ubora wa lami kwa kutumia hii mashine kujua uimara wake kama imeshindiliwa sawa sawa au haijashindiliwa sawa sawa. Hii hapa inaitwa density basket kwa ajili ya kupima lami yetu kama inapitisha maji au haipitishi maji. Na pia hii ni mizani kwa ajili ya kupima uzito wa sampuli yetu ile ya lami ambayo tumekata barabarani. Mbele yetu hii ni core cutting machine. Lengo na mazumuni hasa ya mashine hii ni kwa ajili ya kukata matabaka ya lami na kujua kama tabaka la lami limefika kile kina ambacho tumekikusudia kufika au haijafika. Na pia inatusaidia kupata hizi sampuli za lami ambazo zitasaidia kupima vitu vingine ambavyo tunavihitaji kama ushindiliaji na kiwango cha maji kama kinapita kwenye sehemu hii au kama kuna hewa yoyote inapita kwenye sampuli hii ya lami, ile tabaka la juu la barabara. Mbele yetu hii ni mashine inapima ubora wa kifusi chetu kama kina kiwango gani cha unato au kinatumia maji kiasi gani kwa ajili ya kuchanganyia inapokuwa barabarani, kama kinatumia maji mengi au kinatumia maji kidogo, na kama kina mnato mwingi ambao utaenda kusababisha utelezi barabarani au kiwango cha kawaida. Kwa hiyo mashine inatusaidia kujua kwamba kile kifusi ambacho tutakiweka barabarani kitakuwa kina ubora ambao unahitajika kwa ajili ya matumizi ya barabarani bila kusababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara zetu. Mbele yetu hapa tupo kwenye chumba cha lami kwa ajili ya vifaa vya testi kwa ajili ya lami zote tunafanyia kwenye chumba hichi. Na kama tunavyoona hapa mbele yetu, hii ni mashine inaitwa centrifugal machine. Lengo hasa ya mashine hii ni kwa ajili ya kupima ubora wa lami zetu, zile lami ambazo zimeshachanganywa tayari. Tunatumia mashine hii inaitwa centrifugal machine au extraction machine kwa ajili ya kudetermine viwango hivyo vya lami ambavyo tunavihitaji. Na pia mbele yetu hapa tuna mashine inaitwa Marshall Stability Machine kwa ajili ya kupima kiwango cha ushindiliaji wa lami zetu zinazowekwa site. Kwa hiyo kabla ya lami zetu hatujaziruhusu kwenda site kule, kuna kiwango ambacho kinatakiwa kifikie ili tujue kwamba ule uimara ambao unahitajika kwa ajili ya lami ile umefikia, kwa ajili ya magari yale yatakapopita yasititie au lami yetu isikatike kwenye sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tutatumia hii test hapa ambapo inaitwa Marshall Stability Test kwa ajili ya kutambua kiwango cha ushindiliaji wa lami yetu kule barabarani. Pia hii ni mashine kwa ajili ya testi zetu za lami. Tunapotaka kufanya majaribio ya lami zetu ambazo tutakazoziruhusu kwenda kutumika barabarani, lazima tufanye testi nyingi nyingi kulingana na vile vitu ambavyo tunavihitaji sisi kuviangalia kama taasisi au wakala, kujua kwamba kiwango gani kinachohitajika na kipi hakihitajiki. Kwa hiyo tunatumia hizi ni mashine kwa ajili ya kupima ubora wa lami zetu zitakazokwenda kutumika kule barabarani. Kama hii mashine inaitwa water bath machine, na hii pia inaitwa flash and fire point machine. Lengo la mazumuni hasa la mashine hii ni kupima ubora wa lami yetu itakayoenda kutumika kule site, kwamba lami yetu ile ni imara na haijapitiliza muda wake, na pia lami ile itawaka kwa nyuzi joto ngapi. Kama itawaka kwa nyuzi joto za chini, na maisha haitafaa kwa ajili ya kutumika barabarani kwa sababu italipuka kabla ya kile kiwango ambacho kinachohitajika kufika. Kifaa hichi kinaitwa vernier caliper kwa ajili ya kupima kina cha lami yetu iliyowekwa kule site, kama imefika au haijafika, na pia inatusaidia kupima kipenyo cha lami yetu ambapo tumeshaiandaa huku maabara, kwa sababu hizi ni sampuli za lami ambazo tunaziandaa huku maabara, ambazo baadaye tutakwenda kulinganisha na lami ile ambayo imewekwa site. Kwa hiyo tutabidi tufanye testi zote ambazo zinazohitajika kufanya ili kugundua ni kama zipo imara au haipo imara. Mashine hii hapa inaitwa Aggregate Impact Machine. Lengo la mashine hii ni kujua ubora wa kokoto ambazo zitakazotumika kwenye ujenzi, hasa hasa wa madaraja, majengo, hata kalavati zile zinazotumika barabarani. Kwa hiyo mashine hii itatusaidia kujua zile kokoto zetu ni imara, kwamba zitahimili mzigo wote utakaopita juu yake bila kusagika.
Katika kufikia malengo pia TANROADS inajiimarisha siku hadi siku kuhakikisha kwamba tunapata mitambo ambayo inakidhi wakati maalum huo, kwa maana kwamba teknolojia sasa inakuwa. Kwa hiyo tunaanza kutoka kutumia teknolojia zamani tunakuja kwenye teknolojia mpya. Kwa mfano kwenye kazi za lami sasa hivi tuna teknolojia mpya inaitwa SuperPave. Hivyo TANROADS ina wajibu wa kuhakikisha kwamba kitengo hiki cha maabara kinawezeshwa kuhakikisha kwamba kinaendana na wakati maalumu kwa hizi teknolojia ambazo mpya tumeingia nazo. Ukiachana na kazi zote tunazozifanya za TANROADS, pia tunajihusisha na kufanya kazi za wateja wa nje. Tunafanya kazi nyingi, tunatoa huduma bora na kwa wakati, lakini pia TANROADS sisi ni washauri wakubwa wa masuala yote ya ujenzi, iwe ujenzi wa nyumba ama ujenzi wa majengo ama ujenzi wa kitu chochote, kwa sababu tunapitia miongozo yote ambayo inatuwezesha sisi kudhibiti ubora na kufanya kile kitu ambacho kitakuwa ni katika ubora unaotakiwa. Sisi kama TANROADS tunatoa huduma bora, tunahakikisha kwamba huduma hizi zinazingatia viwango vyote. Vifaa vyetu sisi vimefanyiwa calibration, kwa maana kwamba hivi vifaa vimefanyiwa uhakiki na watu wa TBS kama ilivyo katika miongozo. Kwa hiyo vifaa vyetu sisi vyote hivi vimefanyiwa calibration na viko vimekizi viwango kwa mujibu wa TBS na zina stika pamoja na vyeti, kwa maana certificate zile za calibration. Pia tunatoa huduma kwa wateja wetu wote wa nje na wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya majenzi. Tuna wataalamu wabobezi kabisa, matechnician, lakini pia na wahandisi wabobezi ambao wana uzoefu wa kutosha katika tasnia hii ya kufanya vipimo na kubaini ubora wa malighafi. Huduma tunazozitoa hapa TANROADS kwa wateja wetu wa nje na wadau wote wa ujenzi ni pamoja na vipimo vya udongo, vipimo vya saruji, vipimo vya lami, lakini pia vipimo vya zege na vipimo vya kokoto. Ukitaka kutupata sisi tunapatikana katika eneo la Wachaga Street, Ujenzi Bloku. Anwani yetu ni SLP 3094 Arusha. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji huduma zetu, anaweza akatuandikia barua kwenda kwa meneja mkoa TANROADS ya Arusha, SLP 3094 Arusha. Lakini pia unaweza ukatupata kupitia barua pepe kama inavyoonekana chini hapo kwenye skrini, na pia katika namba za simu kama zinavyoonekana hapo chini. TANROADS Arusha tunakuhakikishia huduma bora na utapata majibu yako kwa wakati na kwa usahihi zaidi. Lakini pia kama unahitaji ushauri wowote wa kitaalamu kuhusu majenzi na malighafi zake zote, TANROADS tuko kwa ajili hiyo, na sisi ndio suluhisho la kudhibiti ubora wa majenzi na malighafi za ujenzi Tanzania nzima.